Yanga wametanguliza mguu mmoja ndani hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wameshinda mechi ugenini dhidi ya El MERRECK magoli 2-0, magoli yakifungwa na Musonda pamoja na Mzize. EDOKU MWEMBE, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, yeye amekoshwa na kiwango cha Pacome Zouzoua, mchezaji huyu mpya wa kikosi cha Yanga. Yeye ameandika hivi: 2-0 mwingi sana wananchi wameupiga. Huyu jamaa anaitwa Pacome, sijui anajua mpira, he's no football. Lakini hakuishia hapo kumsifu, akapiga naye picha. EDOKU MWEMBE inafahamika na yeye amesafiri huko Rwanda kuitazama mechi hii. Amesema hivi: Pacome mwana anajua, kakichafua sana pale mido, kiungo wa boli, time for night in Kigali. Hii ni nukuu ya EDOKU MWEMBE akiendelea kumsifu, akiendelea kummwagia maua yake Pacome. Anadai kwamba pale mido alikichafua sana, ambapo ameipelekea timu yake ya Yanga kushinda magoli 2 ugenini dhidi ya El MERRECK ligi ya mabingwa barani Afrika, na Yanga wakiwa wametanguliza mguu mmoja ndani hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunasubiri kuona mechi katika uwanja wa hapa nyumbani Chamazi. Yanga atafanya nini katika mechi ya marudiano dhidi ya El MERRECK? Lakini kwa upande wa watani wao Simba, wao wametoka sare dhidi ya Power Dynamo huko Zambia, magoli 2 yakifungwa na Chama. Nao tunasubiri watafanya nini katika uwanja wa nyumbani. Je, watapindua meza au itakuwaje? Lakini kwa Yanga wao wameshakata tiketi ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, imebaki hatua chache tu.